Kesha la asubuhi, Juni 26. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, tunakushukuru kwa sababu ya wema wako na ulinzi wako maishani mwetu. Tunasema asante kwa sababu ya mibaraka ya pekee ambayo umemimina maishani mwetu kila siku. Asante kwa zawadi ya uhai. Asante kwa zawadi ya chakula. Asante kwa afya njema. Asubuhi ya leo tunakuja miguuni pako tukiomba kwa ajili ambao ni wagonjwa. Fanya uponyaji kwao, na sio sisi tutakavyo, bali mapenzi yako yatimizwe. Hata wanafunzi ninawakabidhi mikononi mwako, tembea nao, wape nguvu na hekima na maarifa, ukawasaidie kuelewa yale wajifunzayo, na wakaendelee kulitukuza jina lako kila wafanyapo mitihani yao, kwani ulimwengu utatambua ya kuwa wewe ndiye kiongozi wao. Dumu kuwa pamoja nasi sasa na hata milele, katika jina la Yesu, amina. Mada ya leo inasema ufufuo wa uzima wa milele. Imejengeka katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 na ile aya 14. Inasema, maana ikiwa tuamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu, Mungu atawaleta pamoja naye. Kwa muumini, Kristo ndiye ufufuo na uzima. Katika Mwokozi wetu, uzima uliopotea kwa sababu ya dhambi unarejeshwa, kwa kuwa yeye mwenyewe ana uzima wa kumfufua mtakaye. Yeye amepewa haki ya kutoa uzima wa milele. Uzima aliyoutoa kwa binadamu, anautoa tena na kuutoa kwa binadamu. Wakati Kristo anapokuja kuwakusanya wale walio waaminifu kwake, tarumbeta ya mwisho italia na dunia yote kutoka kileleni mwa mlima mirefu zaidi hadi kwenye maficho ya chini ya migodi itasikika. Wafu wenye haki watasikia sauti ya tarumbeta ya mwisho na watatoka makaburini kwao. Wote wanatoka makaburini mwao wakiwa na kimo sawa na walivyokuwa wakiingia kaburini. Adamu ambaye anasimama kati ya umati wa waliofufuliwa ni mwenye kimo kirefu na umbo tukufu, akiwa na kimo kidogo tu chini ya mwana wa Mungu. Yeye anaonesha utofauti mkubwa wa watu wa vizazi vilivyofuata. Katika hili ndilo onesho kuu la upungufu wa binadamu. Lakini wote wanaamka wakiwa na upya na nguvu ya ujana wa milele. Umbo la kibinadamu lenye uharibifu na lisilo na uzuri, lililokuwa limetiwa unajisi na dhambi, linakuwa kamili, lenye uzuri na lenye uzima wa milele. Kurejeshwa kwa mti wa uzima katika Edeni iliyopotea zamani, waliokombolewa watakuwa hadi kufikia kimo kamili cha utukufu wake wa asili. Watakatifu walio hai watabadilishwa kwa dakika moja, kufumba na kufumbua. Wakorintho wa kwanza sura ya 15 aya 52. Kwa sauti ya Mungu walitukuzwa, sasa wanafanywa kuwa na uzima wa milele, na pamoja na watakatifu waliofufuliwa wanachukuliwa juu kukutana na Bwana wao hewani. Watoto wadogo wanachukuliwa na malaika watakatifu na kuletwa kwenye mikono ya mama zao. Marafiki walioachana kwa muda mrefu kwa sababu ya kifo wanakutana. Kamwe hawatatengana tena, na kwa nyimbo za furaha wanapanda pamoja kwenda kwenye mji wa Mungu. Wafu wote wapendwa, kutoka kwa mwenye haki Habili hadi mtakatifu wa mwisho atakayekufa, wataamka kwa uzima wa utukufu na kuishi milele. Huo ndio mwisho wa tafakari ya somo hili la leo. Mungu akubariki sana na karibu tena.